Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kanisa la Mungu, tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya neema yake. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya kibali hiki ambacho Mungu ametupa sisi watoto wake siku hii ya leo njema. Ni siku ya baraka sana ambayo Mungu ametupa kwa ajili ya kuendelea kujifunza katika madarasa yetu ambayo tunaendelea nayo kila inapoitwa siku, kila inapoitwa leo. Mungu ni wa neema, Mungu ni wa baraka, Mungu yeye ni wa matendo makuu, na Mungu yeye ni mwaminifu, na tunamshukuru kwa ajili ya uaminifu wake. Na siku hii ya leo tumekuja na mada au tutajifunza kichwa kinachosema mlee mtoto katika njia impasayo. Kwa ujumla habari ya malezi, tutajifunza kwa habari ya malezi, lakini nikuombe usisahau, kama haujasubscribe kwenye channel yetu hii ya YouTube basi subscribe, lakini kama pia hautufuatilia endelea kutufuatilia. Viko vitu vingi, yako mambo mengi ambayo tunaendelea kuyapata kule kwenye mtandao wetu wa YouTube. Endelea kututafuta, endelea kujifunza vitu mbalimbali ambavyo Mungu anaviachilia, na tumeendelea kupokea jumbe na vitu vingi ambavyo tumeendelea navyo, na matamanio yangu ni kuzungumza sana kwa habari ya uhalisia wa maisha, kuzungumzia reality of life. Ninachokiomba mpendwa msikilizaji wangu na unayefuatilia masomo yetu haya, toa sadaka yako kwa kushare jumbe hizi kwenye magrupu mengine, magrupu ya WhatsApp. Inawezekana ni WhatsApp ya familia, ni WhatsApp ya vikundi mbalimbali ambavyo unavyo kwenye simu yako. Basi unapopata ujumbe huu, basi niombe ushare ili utoe sadaka hii ambayo tunaendelea kumtumikia nayo Mungu kila inapoitwa leo. Toa sadaka yako kwa kuwapa watu jumbe hizi ambazo tunaendelea kujifunza kila inapoitwa leo. Ndugu zangu, niende moja kwa moja kwenye somo letu, kitabu kile cha Mithali sura ile ya 22 mstari ule wa 6. Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Katika maisha au katika uhalisia wa maisha ya leo tunaona kuna mmomonyoko sana na mporomoko wa maadili, na kuna vitu vinakuja leo katika maisha tukiona kama ni uhalisia fulani hivi wa maisha, lakini kumbe si uhalisia wa maisha. Ni vitu ambavyo vinaharibu jamii zetu, ni vitu ambavyo vinaharibu uhalisia wa kwetu, ni vitu ambavyo vinawaondoa watu kwenye ile njia na zile taratibu za kwetu ambazo tulizokuwa nazo kila tulipokuwa tunakuwa na hata sasa kwenye maisha. Lakini leo ukiangalia hivi vitu vimepotea, na siku zote Biblia inasema msingi ukiharibika utatiwa nini? Huo msingi mwenye haki atafanya nini? Msingi ukiharibika mwenye haki atafanya nini? Ndugu zangu wapendwa, nimewaletea somo hili. Ninachokitamani, ninatamani turudi zamani, turudi kwenye kitu kinachoitwa malezi. Na ndio maana Mungu akatupa ujumbe huu kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Katika maisha ya kileo watu wengi leo wameharibu malezi, au tumekuwa tukiishi na watoto kawaida, tumekuwa tukiishi nao kawaida. Ndio maana leo tunaona kuna vitu vingi vingi vimeharibika, vitu vingi vimevurugika kwa sababu ya kuacha kitu kinachoitwa malezi. Wazazi wengi leo tumeacha. Utashangaa mtoto anapozaliwa baada ya mwaka mmoja unashangaa mtoto anapelekwa mahali anaenda kulelewa pale. Sasa tusisahau, mtoto anapozaliwa akili yake ndani ni inakuwa ni sifuri, ndani panakuwa hakuna kitu kwenye ubongo wake. Panapokuwa ni sifuri, yule anayepewa kumlelea mtoto ndio unashangaa ndo anaanza kumuingizia vitu kwenye maboksi yake, kwenye ubongo wake, ndio anaanza kuviingiza vitu ambavyo yeye havijui. Kwa hiyo utakuja kugundua wazazi wengi tunawaacha watoto tunawaacha na wafanyakazi, tunawapeleka huku kwenye wanapaita kwenye daycare, tunawapeleka kule, lakini vitu wanavyoingiziwa, je, ni vitu vya kuwalea hawa watoto wetu katika utaratibu mzuri, au ni vitu ambavyo vinawaondoa watoto wetu kwenye utaratibu na sisi kubaki tukilaumu kwamba leo watoto hawana adabu, Leo watoto wametoka nje ya maadili. Leo watoto wetu leo yamekuwa ni malalamiko mengi mengi sana kuhusiana na malezi na kuhusiana na watoto wetu. Lakini utaona kwenye kitabu kile cha Samueli, utaona maandiko yanasema Samueli akakuwa akimpendeza Mungu na wanadamu pia. Kwa lugha nyingine, malezi aliyokuwa analelewa Samuel yalikuwa ni malezi mazuri ambaye yalikuwa yanampendeza Mungu, lakini si Mungu tu, hata na wanadamu pia. Kwa hiyo na sisi tunapowalea watoto katika malezi mazuri yanayompendeza Mungu, na si Mungu tu, hata na wanadamu pia, utashangaa kila mtu anamfurahia mtoto wako, kila mtu anafurahia yale malezi, kila mtu anafurahia. Kwa nini? Kwa sababu tunawalea watoto wetu katika maadili, tunawalea watoto wetu katika malezi ambayo ni mazuri. Na hapa anaposema mlee mtoto katika njia impasayo, Waswahili wakasema samaki mkunje angali mbichi. Manake mtoto anaanza kulelewa kuanzia akiwa mdogo. Mtoto analelewa kuanzia akiwa mdogo. Nimesema boksi la mtoto halina kitu kwenye ubongo wa mtoto hauna kitu. Kwa hiyo yule anayemlea, the way anavyozungumza naye, anavyosema naye, naye ananoti vile vitu, anavyoishi naye, naye ananoti vile vitu ambavyo anavifundishwa. Kwa hiyo anavyo vinoti vile vitu anakuwa navyo. Kama ni roho ya uchoyo analelewa nayo, anakuwa na hiyo roho ya uchoyo. Kama ni roho ya wivu, chuki, hasira, yule mtoto anakuwa na ile roho, na ile roho. Na ukiangalia wazazi wengi leo tunafanya vitu hata mpaka mbele ya watoto wetu. Yaani wakati tunapowalea, inawezekana baba amepandwa na hasira kwa sababu ya mama, mama amepandwa hasira kwa sababu ya baba, anaionyesha wazi kwa watoto. Yaani wale watoto wanaokuwa anaionyesha wazi hasira yake, na unapoionyesha wazi uwe na uhakika ya kwamba yule mtoto anakuwa akichukua ile, anachukua ile roho, anachukua kile kitu ambacho mzazi anakionyesha. Kwa hiyo anajua kabisa hiki kitu mzazi anachokionyesha ndio uhalisia wa maisha, kumbe si uhalisia wa maisha. Kwa hivyo ndugu zangu, tunapaswa kuwalea watoto katika njia iwapasayo, na Biblia inasema nao hawataiacha hata watakapokuwa wazee. Hawataiacha maadili, hawataziacha taratibu zile ambazo wazazi wanawalelea nazo. Na wakati mwingine leo utakuja kugundua kuna vitu vingi tunaletewa, kuna vitu vingi tunaletewa ambavyo tunaweza tukafikiri ni upendo kwa watoto, lakini kumbe si upendo kwa watoto, kumbe si upendo kwa watoto. Ni vitu ambavyo vinawatoa watoto wetu kwenye mstari, ni vitu ambavyo vinaharibu akili za watoto wetu, ni vitu ambavyo vimekuwa vikiwatoa watoto kwenye lile lengo au ile nia ambayo sisi wakati mwingine kama wazazi tumekuwa nayo. Kama wazazi tumekuwa nayo. Mimi ni washukuru wazazi wale wa zamani. Wazazi wale wa zamani walikuwa wanawalea watoto katika maadili mazuri. Na mtoto alikuwa anapigwa kwa sababu yoyote. Mtoto alikuwa anapigwa kwa sababu yoyote. Mtoto ukila sana utapigwa, utaambiwa kwa nini unakula sana, na usipokula utapigwa, utaulizwa umekula wapi. Angalia, wakati unapigwa ukilia, utapigwa kwa sababu sio ulipigwa, kosa ndilo lilopigwa. Na usipolia utapigwa kwa sababu una kiburi. Kwa hiyo utaona kwa sababu yoyote, kwa sababu yoyote alikuwa mtoto anapigwa kwa sababu yoyote. Na watoto walikuwa katika maadili mazuri, walikuwa wanakuwa katika utamaduni wetu ule mzuri. Lakini leo tatizo linakotokea leo, hata watoto wetu hatuwapigi, leo hata watoto wetu. Lakini Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Mithali sura ile 22 mstari ule wa 15, anasema ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto. Ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali. Fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali. Nini? Ujinga ambao umejificha ndani ya kifua cha nani? Cha mtoto. Sasa leo utakuta mzazi hamgusi mtoto. Zamani ulikuwa ukikutana na mzazi yeyote barabarani, umekosea, ulikuwa unapigwa, na ukienda nyumbani ukisema nimepigwa, utapigwa tena. Na utashangaa watoto walikuwa na adabu njema, lakini leo mpaka hofu imeingia. Leo zamani watu walikuwa wanafunga milango kwa sababu ya kuogopa simba, walikuwa wanaogopa wanyama wakali, lakini leo watu wanafunga milango si kwa sababu ya kuogopa simba, Si kwa sababu ya kuogopa wanyama wakali, ni kwa sababu ya kumwogopa mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu amebadilika. Mwanadamu amebadilika. Unamchapa mtoto wa mtu, utakapomchapa tayari shida imeanza pale, tayari shida imeanza pale. Anakuja kabisa mwanamke, anatikisa maziwa namna hii, anakuambia unajua uchungu wa leba. Malezi, ndugu zangu katika Kristo, malezi yanahitaji, na Biblia imetuambia usimnyime mtoto nini? Usimnyime mtoto fimbo ya adhabu. Kwa nini? Kwa sababu utakapompa fimbo ya adhabu itafukuzia mbali nini? Ujinga ambao umekaa ndani ya moyo, ujinga umejificha kifuani mwa mtoto, na fimbo ya adhabu itafutilia mbali huo ujinga. Kwenye kitabu kile cha Mithali sura ile 22 mstari wa 15. Lakini leo ukiangalia mzazi hachapi mtoto, mzazi anampaka mtoto mafuta, na ndio maana dakika ya mwisho kinachokuja kutokea utakuja kuona wazazi, watoto ndio wanaotuendesha badala ya sisi kuwaendesha watoto. Watoto ndio wanaotufundisha badala ya sisi kuwafundisha watoto. Lakini shida ni misingi, shida ni misingi, misingi ambayo tumekuwa nayo. Na ukiangalia katika kipindi hiki ambacho tupo, juzi nilikuwa na semina mahali, na nilipokuwa na ile semina wazazi wakawa wanasema hawa watoto wakati mwingine hawafundishi, hawasemeki. Watoto wengine ukiwafundisha, ukiwaambia ni hivi, mtoto anakwambia mama, zile ni zamani zenu, baba, zile ni zamani zenu. Sio zamani. Zamani ni zipi na sasa ni zipi? Ni zipi? Utakuja kushangaa kuna vitu kuna siku moja nikiwa Arusha, nikiwa mkoani Arusha, tuko pale, kuna mtoto mmoja amemua mama yake, alafu amemficha kwenye kisima cha maji. Amemua mama, amemfungafunga na kamba, akamshusha na kamba kwenye kisima cha maji, akamficha pale. Lakini ukiangalia ni malezi, tatizo ni malezi ambayo tunawalelea watoto wetu. Just imagine we mzazi unayenisikiliza, hebu fikiri sasa hivi tuko mwaka wa 2024, halafu ukiangalia hali ni hii ambayo tuko nayo sasa ya watoto wetu, hali tulionayo ni hii ya sasa. Angalia mavazi watoto wanayovaa, angalia nywele watoto wetu ambazo wanaziweka kwenye vichwa vyao, utakuta wako hovyo hovyo. Ukimwangalia mzazi ni mtu wa heshima, lakini ukimwangalia mtoto na mzazi ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwa nini ni vitu viwili tofauti? Malezi, malezi. Sasa just imagine, huu ni mwaka wa 2024. Tukija tukifika mwaka wa 2050 tutakuwa na kizazi kipi? Ni vitu ambavyo lazima wazazi tujiulize, na ni vitu ambavyo vinaumiza sana tusipokaa chini kufikiri kwa habari ya kuanza kurudi na kuwarudisha tena watoto katika misingi. Lazima tukubali sisi wazazi kurudi kwenye misingi ya kuwalea watoto katika njia ziwapasazo. Huu ni mwaka wa 2024, hali ndio hii. Wakati mwingine watoto wetu hawa waliokuwa miaka 20, miaka 18, utakuja kushangaa, angalia nguo wanazovaa ni nguo za ajabu sana barabarani. Angalia maisha wanayoyaishi. Kuna mmoja nilikutana naye mahali, nilipokutana naye walikuwa yani mmoja wawili na mwingine tena akasema, akaniambia mtumishi, mimi naomba uniombee mtoto. Nikamwambia mume wako anaitwa nani? Akasema sina mume. Lakini ukiangalia vyote hivi vinatokea kwa sababu ya nini? Malezi. Sisi wazazi ndio tunaoharibu watoto wetu. Tunawaharibu kwa sababu ya kutokuwalea katika njia iwapasayo, na Biblia imeshatuambia tutakapowalea katika njia zinazowapasa hawataziacha hata watakapokuwa wazee. Shida sisi malezi, misingi tunayowajengea watoto wetu. Wakati mwingine mama ndio mwenye jukumu zito. Malezi ni ya wote wawili, lakini mwenye jukumu zito na anayekaa na watoto muda mrefu ni mama. Na ndio maana kwa wale waimbaji wa zamani utasikia wanaimba wanasema, siku zote kanisa linaanzia nyumbani. Kanisa linaanzia nyumbani. Baba, mama, watoto furahini la moyo. Baba awe askofu, mama awe mchungaji. Majukumu ya mchungaji ni yapi? Majukumu ya mchungaji ni kulea, ni kulea, kuhakikisha watoto yani kundi linakaa salama, kuhakikisha wanashiba, kuhakikisha wanafanya nini. Lakini ukiangalia leo wamepoteza, hakuna muda wa kukaa tena na watoto. Muda mwingi tunawaachia wafanyakazi ndio wanaokaa na watoto wetu. Muda mwingi tunawapeleka huko daycare, tunawapeleka mabwenini. Ni vitu gani wanavyofundishwa? Vile vitu wanavyofundishwa Tu hapa chini, alafu tunataka ukija kukua hapa wakubwa tunawakunja. Waswahili walishasema mkunje samaki angali mbichi, mkunje samaki angali mbichi. Samaki hakunjwi akisha kauka, akisha kauka ukimkunja anavunjika. Na ndio maana utashangaa tu anakujibu we ni wa zamani, ameshakauka tayari. Niwaombe ndugu wazazi, tukubali kurudi tena Edeni, tukubali kurudi tena kwenye malezi, tukubali tena kuwarudisha watoto wetu kwenye yale malezi na zile taratibu ambazo ni nzuri katika maisha na katika jamii na katika familia. Mlee mtoto katika njia impasayo. Angalia kitabu kile cha Mithali sura ile 23 mstari wa 14 mpaka mstari ule wa mstari wa 13 mpaka wa 14. Kitabu kile cha Mithali sura ile 23 mstari wa 13 na wa 14. Angalia kitu Biblia inasema. Biblia inasema usimnyime mtoto wako mapigo, usimnyime mtoto wako mapigo, maana ukimpiga kwa fimbo hata kufa, hata kufa. Biblia imeshasema usimnyime mtoto mapigo. Kwa nini? Kwa maana ukimpiga kwa fimbo hata kufa. Kwa hiyo kuna wakati mwingine sisi kama wazazi tunasahau ya kwamba hawa watoto wetu wanahitaji kulelewa, wanahitajika katika malezi ambayo ni mazuri. Tunahitajika ujinga, na tumeshaona kule mwanzo Biblia inasema ujinga unajificha kifuani mwa mtoto, halafu fimbo ya adhabu inafutilia mbali nini? Inafutilia mbali ujinga. Kwa hiyo kumbe kuna mahali lazima tujue haka kakitu mtoto anakokafanya ni kaujinga. Unamkamata, unampasha ili kuondoa ujinga ndani ya moyo wake, ili kuondoa ujinga ndani ya akili yake. Lakini ukiangalia leo wazazi wengi hatuwapeleki watoto katika maonyo, hatuwafundishi watoto wetu, hatukai na watoto kuwaelekeza njia, tumewaacha tu wako randomly, wako randomly. Anasema mstari wa 14, utampiga kwa fimbo na kumwokoa nafsi yake na kuzimu. Kwa hiyo kumbe unapompa mtoto adhabu, manake umemwokoa mtoto nafsi yake na kuzimu, lakini unapomwacha manake umekubali nafsi yake ipotee. Sasa wazazi wengi leo sisi ndio chanzo, sisi ndio kisababishi cha watoto wetu kuingia kwenye upotevu, sisi ndio kisababishi cha watoto wetu kuingia kwenye shida, na ndio maana utakuta wanaingia kwenye shida leo. Ndio maana utashangaa watoto wetu wako kwenye maangamizo leo, watoto wetu hali zao ni mbaya. Ndugu zangu katika Kristo, tuamkeni kwenye usingizi. Hawa watoto wetu wanaolelewa, wengine watasema mimi wa kwangu wameshakuwa, ninafanya nini? Utaletewa na wajukuu, utakaa na wajukuu, hao ndio wa kutengeneza nao misingi. Kwenye ulimwengu wa kiroho, kwenye ulimwengu wa witchcraft, ili mtu aje afanyike Buda, ili mtu aje afanyike hatari, wanaanza kumfundisha katoto kakiwa kadogo, wanaanza kukaambia kamata moto, katoto kadogo kanashika moto, wanaanza kukaambia kale katoto kanakalishwa kwenye jua, kale katoto kakija kakikua kakubwa, kamekuwa Buda, kamekuwa ni hatari. Kwa nini? Misingi yake, ile misingi walianza kukajengea kale katoto, alafu kanakokuja kukua ukabomoe kwenye huo msingi. Kwa hiyo na sisi tutakapowalea watoto wetu katika misingi iliyo mizuri, hakuna mtu atakayebomoa ile misingi ambayo sisi wazazi tumekubali watoto wetu wajengwe kwenye hiyo misingi. Lakini tusipowajenga kwenye hiyo misingi, uwe na uhakika lazima wataharibika, lazima watakaa kwenye shida. Na ndio maana Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kwa hiyo tatizo leo hatuwajengi kwenye misingi. Kuna shule moja nilienda, nilipofika kwenye ile shule nikakuta mama ameleta polisi shuleni. Nini? Huyu mwalimu amemchapa mtoto wangu. Kwa nini amchape mtoto wangu? Sasa ukiangalia haijakaa sawa. Ukiangalia katika malezi haijakaa sawa. Wazazi wao naye nisikia, na nikuombe pia endelea kushare kwenye magrupu watu wapate ujumbe huu ili turudi tena. Piga picha. Mimi sijui, naomba mfeel vile mimi na feel. Naomba mjisikilizie ndani ya mioyo yenu vile mimi najisikia. Kwa nini? Kwa sababu watoto wetu wanakoingia ni kwenye maharibifu, na adui leo amejua na ameingia kwenye kubomoa misingi.
Maana amejua msingi ukishaharibika mwenye haki atafanya nini? Msingi ukishaharibika mwenye haki atafanya nini? Kwa hiyo ni lazima sisi ambao ndio watengeneza misingi, sisi ambao ni wazazi, turudi kwenye msingi wa malezi, kuwalea watoto wetu katika misingi iliyo mizuri, katika misingi iliyo bora, katika misingi iliyo miema, tuwalee watoto wetu. Maanake tusipowalea watoto wetu, na usisahau we mzazi ambao unaona shida mtoto wako kupigwa, Biblia inasema utampiga kwa fimbo na kumwokoa nafsi yake. Maana yake fimbo inamwokoa mtoto nafsi yake, isipokuwa wakati wa kumpa adhabu, angalia unampa adhabu wapi. Usipige tu kichwani, usipige mpe adhabu kwa utaratibu, kwa ajili ya kuondoa ujinga ambao umejificha kwenye kifua chake. Maana Biblia imetuambia kwenye ule mstari wa kwenye ile 22 mstari wa 15, ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali. Fimbo ya adhabu itafukuzia mbali huo ujinga. Sasa tusipokubali kushughulika na achilia mbali, bado pana uwezo wa matengenezo, bado pana uwezo wa kurekebishwa na pakarekebishika. Lakini panarekebishikaje? Lazima tuanze kushughulika na msingi. Yaani kabla ya kujenga nyumba lazima tukubali kurudi kwenye msingi, ili turudi kule Eden, ili turudi kule Eden. Sasa ili turudi Eden, lazima leo tushughulike na msingi, na msingi ni hawa watoto wadogo ambao lazima tukubali kurudi nao. Tuonyeshe ushirikiano kwa walimu, tuonyeshe ushirikiano ndani ya kanisa, tuonyeshe ushirikiano kwa wazazi wengine na wengine na wengine, ili nini? Kuwaweka hawa watu wakae kwenye misingi ambayo ni mizuri, kuwaweka hawa watu kwenye misingi ambayo baadaye tutakuja kukumbukwa na kizazi chetu. Na Biblia inasema mzazi mwema ni yule anayeacha urithi wa watoto wa watoto wake, si mali tu, lakini hata hekima ndani ya watoto, hata maarifa mazuri ndani ya watoto, adabu njema ndani ya watoto. Wewe ukiangalia leo unaweza ukapita barabarani, wakati unatembea unakutana na mtoto anakusalimia hii hii. Sasa hujui amekutukana, hujui amekusalimia, lakini ukiangalia ni misingi. Hata ukirudi kule nyumbani utakuja kugundua hata kule kwa wazazi naye ndio hivyo hivyo, akisalimia ni hii hii, badala ya kusema shikamoo mjomba, shikamoo baba, shikamoo mchungaji, shikamoo mwinjilisti, hii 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 ndio nini? Salimia mtu akusikilize, lakini hii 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 haijakaa vizuri. Kwa hiyo mimi niwaombe ndugu zangu, ndugu zangu katika imani, ndugu zangu wanaume wenzangu, akina mama ambao ni mama zetu, tukubali kurudi kuanza malezi kwa ajili ya watoto wetu. Tukubali kurudi kuanza malezi kwa ajili ya familia zetu. Tukubali kurudi kuanza malezi, manake tusipokubali kurudi hii misingi, manake kilichoharibiwa na adui alipoingia ameharibu kwenye kitu kinachoitwa misingi. Bwana Yesu asifiwe. Ameharibu kwenye kitu kinachoitwa misingi. Manake misingi ikikaa vizuri, hiyo nyumba haitakuwa na shida. Hiyo nyumba haitakuwa na shida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, ndugu zangu, tukubali kurudi kwenye malezi. Tukubali kurudi kwenye malezi. Angalia kitu Biblia inasema, nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Ukiangalia leo kule nyumbani kina kisababisha hata cha kutokuwalea watoto pia, utaangalia ni adui ameingiza ugomvi ndani ya mchungaji ambaye ni walezi baba na mama, na alipoingiza shida utashangaa walezi wameseparate, halafu utakuja kukuta sasa watoto wamekaa wenyewe au na wenyewe wametawanyika. Na wenyewe wametawanyika. Kwa nini wametawanyika? Nitampiga mchungaji na kondoo nao watatawanyika. Nitampiga mchungaji na kondoo nao watafanya nini? Na kondoo nao watatawanyika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Na kondoo nao watatawanyika. Manake mchungaji akishapigwa, uwe na uhakika malezi hakuna. Kinachobaki ndani ya nyumba ni mashindano, ni watu kuendelea kushindana kwamba hawa watoto ni wa kwako, hawa watoto ni wa kwako, hawa watoto ni wa kwako, hawa watoto ni wa kwako. Sasa ni tatizo, ni tatizo. Siku moja Nikakutana na ugomvi mahali, nikakutana na ugomvi mahali. Nilipokutana na ugomvi, yule mama akawa anasema mimi narudi kwetu, mimi narudi kwetu. Nikamwambia subiri, tuliza kwanza pressure, nimekuja na kurudi kwenu, nitakuruhusu urudi kwenu. Sasa tumezungumza, ukiangalia tayari adui alishaingiza shida kwa mchungaji, manake baba na mama, shida imeingia pale. Na ilipokuwa imeingia ile shida, dakika ya mwisho nikamwambia mama, chukua virago vyako, baba nawe chukua virago vyako, wafungieni na watoto virago vyao. Walikuwa na watoto watatu. Baadaye nikamwambia sasa, mama wewe rudi kwenu, na wewe baba rudi kwenu, na nyinyi watoto rudini kwenu. Sasa unaweza ukafikiri labda nilikuwa nawatenganisha, lakini nilikuwa natumia hekima ya kuwarudisha, kuwaonyesha kwamba hawa watoto wanaelekea wapi. We mama utaenda kwenu, baba naye ana kwao, ataenda kwao, lakini hawa watoto sasa wanaenda wapi? Kwao ni wapi? Kwao ni kwa wewe baba pamoja na mama. Kwa hiyo lazima mrudi ili muweze kuwalea hawa watoto wenu katika njia inayompasa. Mlee mtoto katika njia impasayo, katika njia inayompasa, naye hataiacha. Na wao hawataiacha. Maanake ukiangalia leo hata watoto wengi machokora wapo, lakini wazazi wao wapo. Sio kwamba hawapo, wapo. Lakini tatizo, turudi kwenye kitu kinachoitwa malezi. Kilichovuruga hii system ya watoto ni malezi. Kilichovuruga haya mambo hayaendi ni malezi ya hao watoto, yamevurugwa na kuharibiwa. Na kama yamevurugwa na kuharibiwa, ni lazima sasa sisi wazazi tukubali kuwarudisha watoto wetu katika njia inayompasa. Tukubali kuijenga misingi ambayo imeharibiwa. Na kama misingi imeharibiwa, mwenye haki atafanya nini? Ni lazima tukubali na tumwombe Mungu atupe hekima na tumwombe Mungu atupe busara kwa ajili ya kuwalea katika njia inayompasa. Na maandiko yanasema hataiacha, hataiacha. Na ukiona unamnyima mtoto wako mapigo, uwe na uhakika yule mtoto wako unampeleka, unamsogeza kuzimu. Sio mimi nimesema, Biblia ndio imesema usimnyime mtoto wako mapigo, maana ukimpiga kwa fimbo hatakufa. Utampiga kwa fimbo na kumwokoa nafsi yake na kuzimu. Manake nafsi ndicho kitu ambacho adui anakikamata, na akishakikamata ana uwezo wa kukiendesha anavyotaka. Na ndio maana utashangaa leo watoto wetu wengi leo wamekuwa wavuta bangi, wamekuwa wazinzi. Kwa nini? Huyu nafsi yake haikuokolewa, nafsi yake haikuokolewa na mtu anaitwa baba na mtu anaitwa mama, iliachwa. Na ilipoachwa ikaja nafsi ikafungwa, ikaingia kuzimu, ikaingia kwenye taabu. Na ilipoingia kwenye taabu, leo tuna kazi ngumu ya kuwatoa, lakini tuna hao wengine wadogo tushughulike nao kuwarudisha nafsi zao zisije zikaingia kwenye upotevu, nafsi zao zisije zikaingia kwenye shida. Maanake tutakapoiachilia nafsi ya mtoto kuingia kwenye shida, uwe na uhakika atakapokuwa hautamweza tena, hautamweza tena na kumwokoa nafsi yake na kuzimu, hautamwokoa tena. Kwa hiyo kumbe mahali pa kumwokoa ni hapa, ndipo mahali pa kumwokoa hapa chini. Maanake usiseme nasubiri subiri akue kidogo nitasema naye. Anza kusema naye kuanzia akiwa mdogo, zungumza naye uhalisia wa maisha, mfundishe kama wewe ulivyofundishwa. Leo ukiangalia kuna wanawake wanaolewa leo hata kupika hawajui. Sasa tutamlaumu nani? Maana unakuta huyu mtoto tokea amezaliwa yuko daycare, ametoka daycare ameingia boarding, ametoka boarding chuo, hajuagi kupika, hajuagi kukamua, hajuagi shamba, hajui chochote. Alafu kesho na kesho kutwa anakuja kuolewa. Maisha yakibadilika, hakuna mfano, anawezekana ameolewa, inawezekana ameolewa na mwanaume angalau kipato kipo. Alafu usisahau maisha huwa yanabadilika, kipato kikapotea, ukashangaa wakashindwa kumlipa hata na mfanyakazi waliokuwa wanamtegemea. Uwe na uhakika chakula nyumbani hakitapikwa. Kwa nini? Kwa sababu tokea misingi hajafundishwa kwenye hiyo njia. Hajafundishwa kwenye hiyo njia. Sasa leo nakuja kumfundishaje? Hamjawaona kuna wengine, unakuta wengine ni mwali zenu nyinyi akina mama na nyinyi akina baba, unamkuta akiingia kwenye jiko la kuni ni kulia tu, nini moshi unamliza, hajajengewa mazingira hayo. Kumbe tunapaswa kuijenga hiyo misingi.
Kumbe tunapaswa kuwatengenezea hayo mazingira, na tutakapowatengenezea hayo mazingira, uwe na uhakika Mungu wa mbinguni ataendelea kuwafunika, Mungu wa mbinguni ataendelea kuwatunza. Maanake lazima sisi wazazi tukubali turudi kwenye njia, tukubali turudi kwenye misingi. Maanake mahali ambapo adui ameingilia ni misingi. Kwa hiyo lazima tukubali kurudi kwenye misingi, na tutakaporudi kwenye misingi, ndipo hapo tutakapoweza kuitengeneza tena kesho ya watoto wetu, tutakapoweza kuitengeneza hata na kesho na historia za kwetu kuendelea kubaki duniani. Lakini angalia leo, kama hauna neema ya Mungu, inawezekana usinielewe sana, inawezekana ukaona ni kitu cha kawaida kabisa, lakini kitakachokufunulia haya ni neema ya Mungu. Saizi Mungu akupe macho ya kuona, usione 2024, ona 2050. Tena inawezekana 2050 ikawa mbali, ona 2040, 2035. Macho yako yaone, yaende kule mbali, yakaone kule mbali. Kama sasa tuko kwenye danger zone ya hivi, kule tunakoenda itakuwaje? Maanake itakuwa ni hatari kubwa. Mungu atupe neema ya kuona. Mungu atupe neema ya kuona. Mungu atupe neema ya kuona miaka inayokuja. Miaka inayokuja tuwe kama mtu mmoja anaitwa Balaamu. Balaamu anasema namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Anatazama ujio wa Yesu miaka kadhaa inayokuja. Nawe Mungu akupe neema ya kuona kizazi miaka inayokuja. Usiangalie tu sasa, angalia miaka inayokuja. Na kitu kingine utakuja kugundua, mtoto wa kiume ameachwa kabisa. Kwa lugha nyingine niseme mbegu inasahulika. Mtoto wa kiume amewekwa pembeni. Mtoto wa kiume, niombe somo hili nitalileta tena kipindi kingine. Hii habari ya mtoto wa kiume, ya mtoto wa kiume arudishwe kwenye nafasi. Aletwe tena kwenye nafasi. Leo amesahaulika, na ndio maana huko tunakokwenda sijui. Angalia hata sasa hivi vijana wetu hawataki hata kuoa. Mabinti wapo lakini hawataki kuoa. Kwa nini? Ilishaharibiwa. Ilishaharibiwa. Ni neema ya Mungu ikufunulie haya. Ni neema ya Mungu ikufunulie haya, uone tunakoenda. Usitazame tulikotoka, tazama tunakoenda. Ukitaka kutazama tulikotoka ni kwa ajili ya kuijenga misingi. Ukitaka kujenga misingi, angalia tulikotoka. Wengine wanasema utandawazi, wengine wanasema ni hali ya mabadiliko ya dunia. Sawa, pamoja na mabadiliko ya dunia, lakini Mungu akupe kuona tunakoelekea. Mungu akupe kuona tunakoelekea. Maanake kama usipoona unaweza ukachukulia hata ili somo la kawaida. Wakati mwingine unaweza tu ukalisikia kwa muda ukaliacha. Kwa nini? Si la kawaida tu. Tumeshafundishwa tu habari ya malezi, lakini Mungu akupe kuona tunakoenda. Mungu akupe kuona tunakoenda. Mungu akupe kuona tunakoenda. Na akikupa kuona tunakoenda, niombe urudi kwenye mstari. Turudi kwenye malezi tena. Turudi kwenye malezi tena tulikotoka, kuwafundisha watoto wetu vitu mbalimbali. Wakati tunakuwa tulifundishwa mpaka stadi za maisha. Zile zilikuwa zinaitwa stadi za kazi. Tunafundishwa. Ukienda shuleni, ulikuwa unaenda shuleni unakuta kuna ng'ombe anafugwa. Mnafundishwa kukamua, mnafundishwa kulisha ng'ombe, mnafundishwa kuku, mayai, mnafundishwa mboga. Shuleni kuna wanafunzi lakini leo hawali mboga na mashamba yapo. Lakini wanafunzi wapo. Lakini yale ilikuwa ni sehemu ya darasa kuwafundisha watoto nini? Kuwafundisha watoto maisha, kuwapa watoto knowledge kwa ajili ya wao wakishamaliza. Hivi ukimaliza shule utasubiri ajira au utasubiri au utaendelea na maisha? Manake maisha lazima yaendelee. Wazazi walikuwa wanawapeleka watoto shambani. Watoto walikuwa, mtoto akiwa ni unashangaa tunaenda wapi kwenda kulima, wapi ni kipindi cha mavuno, ni kipindi cha nini. Lakini leo hakuna hayo. Leo tunalipa watu. Leo pamekuwa watu wengine wanasema ni ukisasa. Ni sawa pamoja na ukisasa, lakini tuwafundishe, tuwafundishe. Tusipowafundisha, na Biblia inasema tunapowalea katika njia zinazowapasa hawataziacha wala kuzisahau hata wanapokuwa mzee. Mungu akupe neema ya kuona na Mungu akubariki sana. Tutakuja kipindi kijacho. Neema ya Mungu iwe juu yako. Amen.